Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu hii baada ya kusoma mukaddima, kwanza historia fupi ya mtunzi, tarjamatul muallif na muqaddimatul muallif. Leo tuanza katika kitabu lake. Kabla ya kuanza katika kitabu, jana nilisema kuna vitu natakiwa tuvifahamu kwanza, sababu lengo ni kusoma Kiarabu na kuzungumza Kiarabu. Sasa nimeandika kama vitu vitatu hivi. Mathalan, mtu aweza akasema mimi nafahamu kuzungumza, nafahamu mtu akizungumza mathalan, yani wahid yaqul ana afhamu al-kalam idha takallamta lakin la astati' an atakallama bil arabiyya. Mathalan mtu aweza akazungumza hivi, au ajidi su'uban fi al-ijaba, au napata uzito katika kujibu. Yani kaifa tahulu hadhihi mushkila fi alhadithi bil arabiyya, vipi utaondoka mushkili huu katika kuzungumza Kiarabu? Asababu alawwal, sababu ya kwanza, watu wengi hawawezi kuzungumza Kiarabu kwa sababu alkhawf, kuogopa. Mtu ana hofu, aogopa. Muhimu kuelewa hizi pointi. Mtu ana hofu, ogopa. Mathalan yaqul rubama yadhhakun, mathalan mtu asema watu mimi atanicheka nikikosea, au rubama yamzahun, au atanifanyia mizaha matani, idha takallamtu wa ana akhta au ana ukhti, pale nikizungumza na mimi nikikosea. Umefahamu? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo awala, jambo la kwanza, la tufakkir, usifikirie katika kuzungumza Kiarabu. Umefahamu? Na wanachuoni katika lugha wasema alladhi yufakkir ala riddati fi'li nnas, ambaye afikiria yule ambaye watu sasa itakuwaje, mimi nitarejesha vipi jawabu, nifanye nini? Basi la yataallamu alarabia abadan aslan, huyu hawezi kusoma Kiarabu, anaogopa, ana hofu kuzungumza, mimi nitakosea, sitakuwaje. We angalia mtoto anazungumza kwa sababu la yufakir, hafikiri, yeye azungumza tu mtoto. Na mtoto mdogo popote utakapomweka, hata ukimpeleka China atazungumza Kichina. Kwa sababu gani? Yeye azungumza, yeye hajali akosea nini, ana hajali. Imeeleweka? Sababu ya pili wanasema asababu thani, sababu ya pili atafakkuru fi alqawaid an-nahwiyya. Hili tulizungumza jana, mtu kufikiria katika hii misingi ya kinahau. Je, hapa sasa ni fa'il, huyu ni mafulun bihi au ni mafulu liajli au mafulun fihi, shafahamu, au mafulu mutlaqa. Je, hii katika sarfu nifanyeje? Hapa sio ni dhamma au hapa iko vipi? Anafikiria sana katika akili yake. Umefahamu? Alkathirun fi lughati alarabiyya, yani yataatharun. Yataatharun maana yake ile neno wanasema nyuma, yani yajiduna su'ban fi alhadithi bil arabiyya, yani wapata tabu kuzungumza Kiarabu kwa sababu afikiria sana. Sasa huyu mafulun bihi hapa niweke fatha au yani au ni rafu hapa au ni jar, yani afikiria sana. Ndio maana watu wengi washindwa kuzungumza Kiarabu kwa sababu hiyo. Mtu ashindwa, aona sasa mimi nitazungumza Kiarabu bitalaka, kwa ufasaha kweli, sasa anashindwa. Kwa mtu atakiwa azungumze tu sari'an, popote atakapokuwa, akikosea baadaye yale makosa yatakuja kuondoka yenyewe huko mbele. Lakini mtu akifikiria la tatakallam abadan au la yatakallam abadan arabia, hatuzungumza milele, mada hayatihi, uhai wake wote mpaka atakufa. Watakiwa nifanye nini? Usifikirie, wewe zungumza. Sababu ya tatu ni haya, mtu kuona haya kama tulivyoelezea, ana haya, aona aibu yani, na kuto kujaribu katika kuongea Kiarabu, kwa sababu lazima ufanye muhawala, ufanye majaribio na mumarasa, mazoezi. Lakini mtu pengine amsalimia Kiarabu, kif haluk, anza kucheka, ogopa. Wewe jibu tu vote utakalokupata, wewe tia miteke miteke tu, mradi siku ipite. Kwa Kiarabu pia kuna fahamu kwa alafahamu ambayo ni mafuhumu mbaya ambayo iko katika jamii kwa Kiarabu ni kigumu. Sasa jambo hili ambalo limewabadilisha watu wengi, hata tulipokuwa sekula kule tukiambiwa Kiarabu kigumu. Kwa kwanza, la budda an nughayyir hadhihi afham, lazima kwanza tuondoshe ufahamu huu anna al-arabia su'ba, kwa Kiarabu ni kigumu.
Hadha laysa sahiha, hiyo sio sahihi, bali wa bil'aksi sahih, bali kinyume chake ndio sahihi. Kwa Kiarabu ni lugha, anna al-arabiyya ni lugha suhula, bali salila, wanasema ni rahisi nyepesi. La mwisho kabisa ad-du'a ila Allah subhanahu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Akufanyie pesi ili akuondoshee uzito, kwa sababu kila kitu hii ni elimu na tutapata thawabu kusoma kutoka katika vikao vya kheri, kwa lazima tumuombe Allah tufanyie wepesi. Hayo ni nisema niyatangulize, kisha tuingie katika kitabu. Mtunzi baada ya kueleza mukaddima kwa kitabu hichi aliwahi kufundisha huko Hamamni Unguja, ndio kisiwa cha pili hapo Zanzibar. Akaanza moja kwa moja bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ad-darsu al-awwal, darasa ya mwanzo. Ad-dhamairu, dhamiri. Sawa, na tutaangalia yani ile mistawa yetu, kwa sababu tu wadogo, tuangalie ule mdogo wetu zaidi, hatutokwenda mbio sana kwa sababu tuko mwanzo, tutaanza polepole tu. Darasa yetu hii haichukui muda mwingi, mada dakika 15, dakika 20, 30. Ad-dhamair hajaika definition ya dhamair, na sisi hatutotoa, lakini kwa Kiswahili tu ni kama wanaita Kiswahili dhamiri, wanaita vipi hivyo dhamiri? Ha? Walimu hapa itakuwa tunauliza maswali wa Kiingereza na Kiswahili. Ha? Dhamiri wanaita vipi Kiswahili? Ha? Si viunganishi.
Prepositions.
Hiyo ni Kiingereza, sio? Kiunganishi au sio kiunganishi? Viwakilishi, naam, barakallahu fikum. Viwakilishi. Sawa? Kwa ukiwa mwalimu wa Kiswahili yani jipange, utakuwa maswali mengi sana na Kiingereza kwa sababu twa target watu wengi sana. Haya. Viwakilishi. Kwa lugha ya Kiarabu na afwan ni sina huko nyuma nakipeleka kitabu kwenda nani? Au wewe hujapata naye? Acha ingine. Afwan. Sasa hivi viwakilishi baada ya mtu kusema, yani mkumuelezea mfano Muhammad sijui ameenda wapi, sijui amerudi wapi, watumia hizi viwakilishi huwa. Sawa? Baada ya mtu kukwambia wewe sijui Ali mbona wanipiga, anakuambia nini? Anta. Sawa? Katika Kiingereza ndo zile you, sawa, she, he. Sawa, tutasameana kidogo. Kwa hizi ziko ngapi? Anasema ad-dhamairu fi lughati al-arabiyyati, dhamiri katika lugha ya Kiarabu 12 dhamiran, ziko dhamiri 12. Lugha tajiri sana. Tofauti na Kiingereza, tofauti na lugha zote, sijui C na cha Kichina chote tofauti. Kiarabu inajitegemea yani katika kila sehemu. Bwana, Kiarabu lugha pana sana. Sisi tutafuta ile Kiarabu angalau cha kuombea maji, sema cha mkwala kile. Lakini Kiarabu lugha tajiri sana duniani. Yaani mfano siku moja nitakuletea gari ile gari, kila kitu unachokiona katika gari na jina lake pale. What? Gari yote na jina lake. Yaani ilivyo, yani Kiarabu kinavyojitegemea. Umefahamu? Ndio jana tukasema asasul lugha wa aslul lugha fil arabiyya nini? Hifdhul mufradat. Msingi madhubuti wa lugha ya Kiarabu ni kuhifadhi ile mifradati, vitu vile vimoja vimoja, matunda, sijui nyumba nini, tutakuja kuona inshallah. Sasa akaanza hapa ana, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna, nahnu. Na hivi ndio viwakilishi ambavyo viko 12, wala hakuna ziada baada ya hivi. Ana ina maana, yani wengine wanafahamu, lakini tunaenda kwa ajili ya mustawa na wale wenzetu kuwasaidia. Ana ina maana mimi. Ana means mimi. Kiingereza wasema vipi? I, naam, I, mimi. Kiswahili ndio mimi baba. Anta ni nani? Wewe. Lakini nani? Mwanaume. Ambao Kiingereza semaje? You. Mwanamume mwanamke? Ona sasa wamefilisika. Lakini Kiarabu haiko hivyo. Kiarabu ni kila mmoja na nini? Kiwakilishi chake. Lakini ana, bila sijasahau, ana atumia nani? Mwanamume na mwanamke. Naam, barakallahu fikum. Anti Hii ni wewe nani? Mwanamke. Anti, mwanamke. Na wingi wetu kwa sababu hatuko katika dola al-arabia, hatuko katika zile dola za Kiarabu, utakuta mtu pengine yuhsin al-arabia, yani yuhawil fi al-mutakallim au fi takallum al-arabia, anajaribu kuzungumza Kiarabu, lakini akija kutokezea mwanamke hawezi kuzungumza naye. Kwa sababu gani? Inakuwa uzito sana, yani dhamiri ya kike kuisarifisha, kwa sababu hajakufanya nini? Ulimi haujazoea kuzungumza na mwanamke. Amefahamu? Sasa ili uzoe fanya vipi? Itabidi mama watoto mzungumzishe nyumbani. Kuna bwana mmoja katika wanachuoni wa lugha ya Kiarabu asema, yeye awalezea vile yani tatawur al-arabia au arabiyatu, ile Kiarabu chake kukua. Anasema ilikuwa akiwazungumzisha mpaka wale wanawe Kiarabu. Na hili ni mujarrab, ukiwazungumzisha Kiarabu lazima naye lugha yako itakuwa, na wale watazungumza wanao lazima watazungumza. Umefahamu? Yaani imefikia hadi mpaka mke wake kwa kizungumzisha hajui, anamwambia yeye kama hayuko, anamwambia nenda katika msikiti mtafute imamu akutafsirie, lakini mimi sikutafsirie. Mpaka naye akawa anazungumza Kiarabu. Umefahamu? Itawezekana, lakini huko. Haya. Antuma wanatumia nani? Wawili, wanaume au wanawake. Antuma. Imeeleka. Antum nani? Hawa ni wingi ambao katika Kiingereza wanaita plural, si ndivyo? Wingi, lakini katika Kiarabu kuanzia watu wangapi? Thalatha, watu watatu. Ndio wingi, kuanzia watu wangapi? Watatu. Na kisha antunna pia ni wingi, lakini nani? Wanawake pia nao kuanzia ngapi? Watatu. Imeleka thalathu nisa, kuanzia wanawake watatu. Huku thalathatu rijal, kuanzia wanaume watatu. Huwa mwingine ni huwa. Hii ni nafsi ambayo tunasema nafsi ya tatu, sio? Third person singular, au sio? Yaani nafsi ya tatu ambayo haiko. Jamaa twa nini? Tuzungumzie kwa sababu twa target watu wengi, kwa sababu wengine nao wafuatilia katika njia za WhatsApp. Kwa hiyo nafsi ya tatu ambayo haiko. Sawa? Nafsi ya tatu ambayo haiko inazungumzisha. Na katika Kiarabu haina lazima ati awe hayuko. Maana yake mathalan mimi nazungumza na akhi hapa. Yeye mtu mwingine tunamzungumza. Basi nafsi ya tatu. Sawa? Huyu itakuwa ni nafsi ya tatu kwa sababu mimi nazungumza na huyu. Haina lazima nafsi ya tatu mpaka awe sokoni sijui kwamba la, haina maana hiyo. Lakini nani? Mwanaume mmoja tu. Kisha kuna hiya. Hiya tumia nani? Mwanamke mmoja. Ndio hiyo nafsi ya tatu, lakini mwanamke mmoja ambaye hayupo pale au yupo lakini yale mazungumzo nini? Hamuhusu, yuko pembeni. Au ametolewa katika yale mazungumzo, anazungumzwa yeye pengine. Kisha huma wawili sasa. Huma. Lakini wawili ambao hawako pia, na hii ni nafsi ambazo haziko tunazizungumza. Na hii huma wanatumia nani? Wawili wanaume na wawili wanawake. Barakallahu fikum. Kisha kuna hum. Hawa ni wingi ambao ni nani? Wanaume. Na pia hapa tena tukasema kwa sababu kuzikaribisha akili, huyu huwa ni tunasema ni badali ya nani? Tunaweza kusema ni badali ya nani? Anta. Sio? Na hii ni badali ya nani? Anti. Na huma badali ya nani? Antuma. Na hum badali ya nani? Antum. Ona sasa, yani kukaribisha zile akili zaidi. Ani kuna badali zao hawa watu. Kisha kuna hunna ambao ni nani? Wanawake wingi ambao hawako. Wangapi? Thalathun nisa, wanawake watatu. Na hawa hunna ni badali ya nani? Antum. Afwan, barakallahu fikum, antunna. Naam, jazakumullahu khairan. Antunna, sawa? Hunna antunna. Kisha mwisho kuna nahnu ambao ni sisi. Na hii sisi inatumika wanawake, wanaume na nani? Wanawake. Sote wanatumia hii nahnu. Barakallahu fikum. Kwa kuendelea na kumalizia, kwa sababu sitaki niingie katika, sitaki kutumia muda mrefu sana. Aqsamu dhamair, tutakuja kusoma nyingi, lakini mwanzo wajua lazima tuende hivi pole pole. Aqsamu dhamair, vigawanyo vya dhamiri. Vigawanyo vya nini? Hii dhamiri, viwakilishi vina vigawanyo vyake, yani zinagawanyika hizi dhamiri. Tanqasimu dhamair au tanqasimu dhamairu, Zinagawanyika dhamiri ila thalathati aqsamin, katika nini? Vigawanyo vitatu vikuu, vigawanyo vikuu vitatu. Tanqasimu dhamairu, kwa sababu hamna shakli, zinagawanyika vigawanyo nini dhamiri ila thalathati aqsamin, katika vigawanyo vikuu vingapi? Vitatu. Wahia nayo katika hiyo vigawanyo kuna almutakallim, sawa? Dhamiru almutakallim, dhamiri ya nani? Mzungumzaji. Sijui imeeleweka? Mzungumzaji. Kisha kuna nani? Almukhatab, mzungumzishwaji. Dhamiru almukhatab, mzungumzishwaji ambaye hazungumzi, azungumzishwa. Umefahamu? Hata ile khutba maana yake khataba yukhatib, yani khataba yakhtubu. Sawa, khatibu ni yule mwenye kukosa mke, lakini yule mwenye kutoa hutuba anaitwa hivi khatibun, mwenye kutoa hutuba. Sawa, mukhatabu mwenye kuzungumzishwa, maana yake ni ismu maf'ul. Kisha kuna alghaib. Sawa, alghaib ni ipi? Dhamiri ambayo haiko. Neno ghaba yaghibu, sawa, ni ile ghaba ni hayuko, yaghibu anaghibu, maana yake ndo hayupo. Si hivyo? Hata katika madaris hizi tukisoma hizi za al-ahliya au Mikanjuni, kwa tukiambiwa wakiita majina tunasema hadhir, yuko. Kama hayuko ghaib, hayupo, ndio hiyo absent, sio maana yake hayupo. Sasa tunaanza almutakallim, dhamiri ya mzungumzaji, dhamiru almutakallim. Takallama yatakallam, takallama amezungumza, yatakallam anazungumza, mutakallim mzungumzaji, ismu fa'il. Kuna ana na nani? Nahnu. Ziko ngapi? Mbili, ithnani, ziko mbili peke yake, dunia mpaka itamalizika. Dhamiri hizi ni ngapi? Ni mbili tu. Mzungumzaji ambaye kwa nani? Ana, mimi, ambao utatumia nani? Wanaume na wanawake. Ana, mimi, sasa kwa mwanamke au mwanaume. Kadhalika nahnu, sisi, sawa, ambao watumia nani? Wanaume au wanawake. Nahnu, sisi. Umefahamu? Almukhatab, dhamiri yenye kuzungumzishwa, abadan, milele haiwezi kuzungumza mwenyewe mpaka ifanye nini? Izungumzishe wewe, uizungumzishe, yani uielezee. Sijui fahamika. Haiwezi kutokea mpaka dunia itamalizika ati kuna dhamiri mukhatab yajizungumzisha. La, abadan, haiwezekani. Lazima wewe fanye nini? Uizungumzishe, uisaidie. Imefahamika? Aina nayo ni nani? Anta, wewe. Kabla hapo kwanza ziko ngapi? Ziko tano. Sawa, khamsatu dhamair, dhamiri ngapi? Tano. Hifadhi. Sawa, kwanza hifadhi kule 12, kunywa kremu. Asli ya lugha wasiru lilbadiin, kwenye kuanza sasa, kwanza tuna kremu, tuna hifadhi. Unajua kukremu, kunywa tunaita kule shule. Ala, usichukue kitabu kwenda kutia kwenye maji ukanywa maji, utakiharibu kitabu. Yani kremu kunywa mwanzo. Mwanzo lugha unakunywa, baadaye mambo yanakuwa yanakuja biduni tafakkur, mubasharatan tatakallam bil arabia wala tash'ur wala tutafakkar, yani bila kufikiria. Kwa hiyo dhamiri hizi ziko ngapi? Tano za mzungumzishwaji, ambao ni anta, wewe mwanamme, anti, mfano wewe mwanamke, kisha antuma wawili, ima wanaume au wanawake, kisha antum ambao wingi nyinyi wanaume au wanawake, kisha antunna wao ambao wapo nyinyi wanawake wingi ambao wako kuanzia ngapi? Watatu. Kadhalika antuma kuanzia ngapi? Watatu. Barakallahu fikum. Kwa hiyo ina maana hii dhamiri za kuzungumzisha ziko ngapi? Tano. Ameeleka. Kadhalika alghaib, dhamiri ambazo alghaib haziko, au dhamiri ambazo ghaiba haziko, nasema hivyo, au ghaib ambayo haiko, nazo ziko ngapi? Tano. Kwa hiyo hapo utapata jumla tayari ishafika ngapi? 12, 2 5 5. Basi خلاص, rahisi. Ukija kesho tayari ushahifadhi. Jumamosi inayokuja inshallah. Afwan. المتكلم ما فهمت شيئا؟ خيرا إن شاء الله سنعود بعد الدرس إن شاء الله. لا بأس، أبشر. Kwa hiyo alghaib ni dhamiri ambayo haiko, Mathalan huwa, yeye ambaye ni nani? Wanaume hayuko. Na nani? Hiya, mwanamke ambaye hayuko mmoja. Kisha huma ambao ni wangapi? Wawili ambao hawako. Kisha hum ambao ni wingi wanaume ambao hawako. Kisha hunna ambao ni wingi wanawake ambao hawako katika tukio. Haya, imeeleweka? Lakini fahimtu ya jamaa, mafhum? Antum ma'i, mko pamoja na mimi? Basi jambo liko hivyo. Kwa dhamiri za Kiarabu ziko 12, ziko 12, lakini zinagawanyika. Kuna dhamiri ya mzungumzaji ambazo ziko ngapi? Ithnan faqat, ziko mbili, ana na nahnu. Kisha kadhalika kuna dhamiri al-mukhatab, dhamiri yenye kuzungumzishwa ambazo ziko ngapi? Khamsatu dhamair. Sawa, anta, anti, antuma, antum, antunna. Unakunywa, unahifadhi kama hivyo. Ukija Jumamosi unazikremu hapo, unazitapika inshallah. Kisha kuna dhamiri alghaib ambayo haiko ni nani? Huwa, hiya, huma, hum, hunna. Unazihifadhi kama hivyo. Emeleka, angalia kitabu alivyokianza Shekhe, Allah amrehemu amsamehe makosa yake. Huwezi kupata kitabu chochote kimeanza hivyo. Vitabu vikianza aljadidi ni story, tariqatu jadida ni story, sawa? Hata ile nini durusu lugha al-arabiyya li ghairi natiqina biha zikianza pia zaanza story, japo wale angalau wameanza hadha nini hadha nini, lakini hawajaanza hivi. Ni ngumu sana kuelewa Kiarabu, lakini kwa utaratibu huwa aliotumia maanake ni rahisi, ni suhula kwa mwanafunzi kuelewa. Imeeleweka jamani? Mafhum? Tamam jiddan. Labda tumalizie tu asmaun, majina. Sawa, majina haraka haraka kumalizia darasa yetu, sababu muda ushatuachia mkono. Asmaun, dakika 20 tena. Majina, mfano wa kwanza kaeka majina muallimu. Huyu ni nani? Mwalimu, muallimu. Anaingia mwalimu nani? Mwanamume peke yake. Akiwa mwanamke itabidi iwe vipi? Naam, jazakumullahu khaira. Antum mashallah. Muallimatun, sawa. Tilmidhun ni nani? Yarhamkallah. Mwanafunzi wa nini? Akiwa mwanamke tilmidhatun. Abun, huyu ni nani? Baba. Haya, akiwa mwanamke hakuna ya kike, ni abu, hakuna abatun. Takuwa sijui mdaradhuli. Sawa, hamna. Kwa ni abu tu ndo yani dhidi yake abu itakuwa ni nani? Ummun. Ndo hiyo mbele ameweka ummun, ambaye ni nani? Mama. Kuna majina katika Kiarabu haihitaji nini ile ipi? Ata marbuta. Ulifanya jina la kike lazima uliweke ta marbuta, haihitaji. Kwa sababu hajulikani huyo tu kama mama. Hatuwezi kusema ani ummatu, kusema ummu tu yatosha, kama vile hamil aliyebeba mimba. Hatuwezi kusema hamilatu. Hamilatu vipi? Kwani kuna mwanamume amebeba mimba? Hakuna. Imeleka haid ni mwanamke peke yake tu. Sawa? Kadhalika waladun, huyu ni nani? Mtoto wa kiume. Akiwa kike bintun, au pia waweza kutumia waladatu. Sawa? Au bintu, zote sawa. Ndio hapo akiweka bintun. Sawa. Kitabun, kitabu. Imefahamika? Kitabu inatumika kitabu kama kitabu cha kusomea, pia kitabu kingine za kwa daftar. Umefahamu? Lakini hii ni sifa ya nini? Kitabu ina sifa ya nini hapa? Mudhakkar, ya kiume. Fahamu? Kuna wakati mwingine itabidi utumie sasa kitabatun, lakini kuna wakati mwingine masuala masdar. Qalamun, hii ni nini? Kalamu. Na watu wengi hapa tutakosea katika kuzungumza, mtu anasema qalamun, usivute lamu. Qalamu, la, sema qalamun bila biduni almad. Qalamun, sawa? Uvute useme qalamu, qalamu. Nyingine nini? Kurasatun. Hii ni nini? Karatasi. Kiarabu sio Kiswahili. Sawa? Yule aliyemrithi kule asema maneno yake kama sijasahau, asema an-nahwu aula awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan yufhama wa hadhihi kurasatun latifatun. Akaanza hivyo. Sawa? Akaitaja ni karatasi nyepesi. Mistaratun ni nini? Mstari. Barakallahu fikum. Tabash, yani sema tabshurun chaki au tabashirun, zote sawa.
Saburatun, ubao kusomea. Sawa? Na hii ikitumika inatumika kitendo. Ukitaka kutumia mfano naandika katika ubao lazima utumie na harfu ya nini? Ala. Aktubu ala saburati, lazima utumie ala. Yani kama muita vipi Kiingereza zile end, on, in, zero hivi. Conduction. Conjunction au conduction? Conjunction, viunganishi, si conduction. Sasa zile zinatumika vitu kama hivyo. Baitun ni nini? Nyumba. Babu nini? Mlango. Nafidhatun nini ile? Dirisha. Barakallahu fikum. Dirisha kama hilo inakuwa nafidha. Pia kuna majina mengine tutakuja kuona, shabakun na majina mengine. Jidarun, ukuta. Sawa. Saqafun, Saqafun dari au saqafun hii? Ni hapa chini. Mbona unasema ni hapa chini? Sasa haya ni katika yale ambayo ghuyirat biswahili, yamebadilishwa katika Kiswahili. Waswahili sakafu huita nini? Chini, lakini Kiarabu sakafu ni ile paa. Sawa. Mfano katika Kiarabu tajir, Kiarabu ni nani? Tajir ni nani? Mfanya biashara, barakallahu fikum. Lakini Kiswahili tajiri mwenye pesa. Ona mambo yanabadilika. Wana Waswahili mfano naenda kumuhani mtu, tahnia nini? Tahnia ni pongezi, lakini wamebadilisha wao kuhani ni kufanya ni kupa mkono wa pole. Hii ni nini? Tazia, wala sio tahnia. Haya ni katika kubadilishwa. Tuenda mkafini maiti. Kumkafini maiti ni nini? Kumvisha sanda, lakini wao wakusudia nini? Uenda nkamua na kumtia makanga na kumpiga miguu huko. Hatoki tena kitu, tandikwa kweli kweli maiti mpaka akielewe. Afa mara ngapi? Mara mbili. Wao sasa vitu vimebadilishwa kama hivyo. Barakallahu fikum. Maktabun, maktabu nini? Meza ile ya kusomea. Deski sijui anaita kitu kama hicho, sio? Lakini maktabu pia za kwa nini? Hii ofisi. Sawa, maktabu za kwa nini? Ofisi. Mathalan kule Khilefu ya uza tiketi pale. Inaitwa maktab tadhkiratin au tadhkirati safar au maktab tadhakir, yani ofisi ya tiketi, maktab, ofisi. Umefahamu? Pia tena nyingine tumia markaz, yani center, kama vile polisi au kiwanda na vitu kama hivyo. Kursiyun nini hichi? Kiti. Barakallahu fikum. Aljumal, sentence sasa. Asema tumalizia jamani, afwan, barakallahu fikum. Hadha muallimu, huyu nani? Mwalimu. Hadha tilmidhun, huyu nani? Mwanafunzi. Hadha abu, huyu nani? Baba. Ambaye yuko karibu. Hadha ni ismu ishara lilqarib, ni ismu, ni jina la kuashiria lakini kitu ambacho kiko karibu, lakini chenye sifa nini? Kiume. Yote ataelezea hapa nini, kama fungua fungua tu. Hadhihi ummun, hii hadhi yatumika ni ismu ishara nani? Mwanamke. Hadha waladun, hadhihi bintun, hadha kitabun, hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadhihi kurrasatun, hadhihi mistaratun, hadha tabashurun, sawa. Hadhihi saburatun, hadha baitun, wa hadha babun, hadhihi nafidhatun, wa hadha jidar. Umefahamu? Kisha sema hadha saqafun wa hadha maktabun, hadha kursiyun, nini? Kiti au meza, kiti. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tutafikia hapo inshallah. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.